Yes, mambo ni aje, I hope uko poa kabisa, uko good kabisa popote pale ulipo. Bwana, story kubwa ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni kuhusiana na ngoma ya Mapozi ya Diamond, Mr Blue, Jay Melody. Ngoma hii bado imezidi kutikisa sana kwenye game la muziki. Kiukweli ngoma hii bado inazidi kufanya vizuri. Ni ngoma ambayo kiukweli umekuja na ubunifu wa hali ya juu. Mpaka sasa hivi inazidi kukimbiza katika mtandao wa YouTube, inazidi kufuatiliwa sana, lakini pia barani Afrika ni ngoma ambayo imezidi kufuatiliwa sana, lakini pia inapigwa sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao wasanii hawa wameweza kutumia sana katika nyimbo hiyo. Ni wasanii ambao wana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuimba, na ndio maana ngoma yao bado inazidi kuhit na bado pia inazidi kufanya vizuri sana. Watu wamekuwa wakiangalia, wakicomment, wakishare, wakilike, wakitoa comment zao pale, wakipongeza sana kwa kitu kikubwa ambacho wameweza kufanya katika nyimbo hiyo. Na ngoma hii imezidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii barani Afrika, imezidi kusifiwa kwelikweli kwamba ni ngoma kati ya ngoma ambazo zimeweza kufanya vizuri. Basi ngoma hii ya Mapozi ni moja ya ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri zaidi na imeweza kufanya poa zaidi kuliko ngoma zingine kabisa barani Afrika. Ngoma hii ya Mapozi, wasanii hao kutokea Tanzania. Ukimzungumzia Mr Blue ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa, ni msanii wa kitambo hicho, lakini mpaka sasa hivi kwenye game la muziki bado yupo. Lakini pia kwenye upande wa muziki ni msanii ambaye ana ubunifu hali ya juu fulani hivi kiukweli, na vitu fulani hivi ambavyo tunaona hata wasanii hawa wa kizazi kipya bado hawachoki kumshirikisha kwenye ngoma zake, bado anafanya naye collab, ni kwa sababu anatambua jinsi ambavyo msanii huyu ana ubunifu mkubwa sana kwenye game la muziki, na ndio maana mpaka leo kwenye game la muziki hajawahi kuchuja Mr Blue, bado anazidi kufanya vizuri sana na bado amezidi kujibebea sana wafuasi wengi ambao wanazidi kusupport sana kazi zake za kimuziki. Kwa hiyo Mr Blue ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana kwenye game la muziki, kumwambie kitu, ana brand kubwa na bwana sasa hivi anazidi kufanya vizuri. Lakini pia katika ngoma hiyo ya Mapozi tunaona kitu kikubwa ambacho ameweza kufanya, yani jinsi ambavyo alikuwa anaanza kuimba, jinsi ambavyo baada ya Diamond kumaliza kuimba, jinsi ambavyo Mr Blue alidakia. Kikweli amedakia kiwa na mitindo fulani hivi, ameitikia ni kiujanja fulani hivi, yani anavutia kinoma, ni alivyoitikia, ni jinsi ile verse yake alivyoianza. Kikweli watu wengi wamekuwa wakipenda sana Mr Blue jinsi ambavyo alivyoingilia, alivyoitikia kile kiitikio baada ya Diamond kumaliza kuimba. Kikweli aliingia kiwa na mitindo fulani hivi, ni msanii ambaye anajua sana Mr Blue ana ubunifu wa hali ya juu. Lakini pia kingine kwa Jay Melody, naye msanii ambaye anapenda sana kuimba nyimbo za kubembeleza bembeleza mapenzi. Mapenzi sana yeye katika nyimbo ambazo amezidi kubembeleza nazo sana ni za mapenzi, ndio nyimbo ambazo pia amekuwa akipenda sana kuimba sana ni mapenzi, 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 yani ndio nyimbo ambazo anazipenda sana. Lakini pia mashabiki nao wanapenda sana nyimbo zake za kimapenzi ambazo amekuwa akizimba, nao wanazipenda hivyo hivyo, wanazipokea kwa wito mkubwa sana, wanapenda hivyo hivyo jinsi ambavyo anaimba Jay Melody. Na yeye pia tunaona nyimbo wakati inaanza kuimba, yeye ndo alianza kabisa, alivyofungua nyimbo, jinsi alivyoanza kuimba kwa mbwembwe fulani hivi, jinsi ambavyo alivyokuwa anavutia sana, jinsi ambavyo anaimba katika nyimbo hiyo Mapozi. Kiukweli naye ameweza kuingia na vitu fulani vya kipekee sana, ameweza kuwakosha sana watu wengi ambao ni wafuasi wake ambao wanazidi kufuatilia sana kazi zake za kimuziki. Kiukweli jinsi ambavyo aliimba Jay Melody ameweza kuwakosha watu wengi, jinsi ambavyo amekuwa akidondoka na midondoko yake fulani hivyo katika nyimbo hiyo ya Mapozi, nyimbo ambayo inazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii hasa barani Afrika, imeweza kutikisa kabisa, ikizidi kufuatana na watu wengi sana, akizidi kuiangalia, kucomment, kushare, kulike, wakitoa maoni yao jinsi ngoma hii ambavyo wameweza kuiimba kwa ubunifu mkubwa sana. Lakini pia ukiachana na Jay Melody ambaye naye anafanya vizuri kwenye game la muziki, lakini bila kumsahau kabisa mnyama mwenyewe Simba, na sio mwingine tena Diamond Platnumz, mzee huyu matikiti yanadondoka, mzee wa matikiti yanadondoka. Yeye mbwembwe zake hizo ni hatari yani anaimba mafumbo fulani hivi afu yana maana yake, jinsi ambavyo alidakia alidondokea midondoko humo, akawa anazungumzia masuala ya matikiti kudondoka, ni neno fulani hivi ambalo ni la mafumbo, lakini kulifikiria na kulielewa maana yake mpaka ufikirie kwa makini kabisa. Lakini jinsi ambavyo alidondoka midondoko yake humo, kikweli ametia fola kinoma noma. Ni mashabiki wengi wamekuwa wakipenda sana jinsi Diamond ambavyo alikuwa akiitikia sana alivyokuwa akiimba katika nyimbo hiyo kuhusiana na matikiti. Watu wanapenda sana sana kwenye upande wa matikiti tu, wamekuwa wakipenda sana like pale, wakipenda sana kwenye masuala ya matikiti, alivyoongelea tu kwenye upande wa matikiti yanadondoka pale pale, watu wengi ndio wamezidi kupenda sana. Na kama tunavyofahamu kwamba Diamond ni msanii ambaye anapenda sana mashairi, anaandika, anatunga, lakini pia na vitu fulani hivi, vionjo fulani ambavyo akiviweka wewe lazima mwenyewe utapenda, hasa vionjo ambavyo ameweza kuviweka kwenye nyimbo hiyo ya Mapozi ni matikiti yanadondoka pale, ni hatari yani. Vionjo hivyo ambavyo ameweza kuviweka watu wengi wameweza kupenda sana jinsi ambavyo aliweka matikiti yanadondoka. Msanii kwenye game la muziki ambaye mpaka yupo, yani yupo sana, yani hata ukimchukia utajisumbua tu. Yeye kwenye game la muziki hachuji wala nini, hachoki, hachuji wala nini. Yeye ngoma yake akitoa yote ile lazima iende mjini. Ndio maana katika ngoma hii ya Mapozi imezidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii na watu bado wanazidi kuiangalia Akilike, akishare, akizidi kuipenda sana jinsi ambavyo ubunifu alikuja nao sana wasanii hawa watatu ambao waliimba, Jay Melody, Diamond pamoja na Mr Blue, jinsi ambavyo waliimba, lakini jinsi ambavyo walikuja na ubunifu wa kipekee kabisa katika nyimbo hiyo. Ni wasanii ambao wana brand kubwa kabisa ni kwenye game la muziki. Ngoma hii inazidi kufanya vizuri. Wewe unawapa asilimia ngapi katika nyimbo yao hii ambao wameweza kuifanya, nyimbo ya Fungua Mwaka ambao wameweza kufanya collab wasanii watatu, Jay Melody, Mr Blue pamoja na Diamond Platnumz? Unatoa maoni gani au unatoa comment gani katika nyimbo hii? Unawapa asilimia ngapi kwa ubunifu mkubwa sana katika nyimbo yao hii ambao walikuja nayo? Tuma comment yako hapo, tuma maoni yako hapo nasi tutapitia, lakini kumbusha tu kwamba huja subscribe kusisi, endelea ku subscribe, ku like, comment na kushare mbalimbali ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.